Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, hasatan katika siku hizi za Ramadhani, lakini sala na salamu ziende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba zake wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutupenda alitumia babu istifaal akituambia tutibiane, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna maradhi aliyoyateremsha duniani ila ameweka tiba zake au dawa zake, na kwa rehema yake akamfanya mjuzi wa tiba yule aliyotaka ajue, na akamfanya asijue yule ambaye hakutaka ajue. Sasa kuna baadhi ya mafuta makali ambayo yamesomewa, mafuta haya ambayo kwa kweli hivi sasa ukiwa kwenye television yako, kama upo kwenye TV au umeniangalia kwa makini, kama nitayapaka mkononi hivi utapata kizunguzungu kikali, utadondoka, lakini si ishara mbaya, ni kuonesha ile power ya miti hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibarikia. Lakini pia yakianza kutengenezwa tu, ukitizama utakuwa unakenda miayo mara kwa mara, ni kuonesha kuna baadhi ya vitu maibilisi hawezi kuthubutu kusimama navyo. Na kwa kweli mafuta haya binafsi yetu tunayo, na ni mafuta ambayo yoyote inapaswa ayapate, kwa sababu alokosa usingizi na kusawijika upata usingizi mzuri sana akitumia. Na hii ni kheri yetu, ni bakhti yetu. Allah ametuchagua sisi, ametupa mafuta haya, na kwa Tanzania nzima haya na utengenezaji wa sampuli hii yapo kwetu sisi tu. Na mafuta kadhaa nimeyaeleza huko nyumbani, walillahi alhamdu. Shekhe, naomba ili sufuria nitengeneze mafuta haya. Kwa hiyo yule ambaye ana wasiwasi wa kishetani, anahisi kupayuka payuka, asiogope, atizame. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia mashaka yake aliyokuwa nayo. Na lazima tufanye tiba hizi ili watu wapoe. Shekhe wewe weka haya hapa humo, na shekhe wewe fungua haya hapa weka humo. Sasa Shamiri, tunaomba kitambaa, angalia kuna yaliyopasuka, nafikiri ni haya, anza kuyamimina kule. Kwa kweli huku tunaendelea, huku nazungumza, kuna vitu 41 ukiwa navyo basi wewe umepatwa na mtihani mkubwa, lakini mtihani wa maibilisi. Dalili ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno. Kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno na kubana kifua. Ukiona unaumwa mara kwa mara sana na kifua, basi ujue wewe ni mwathirika wa mashetani, kinabana mara kwa mara. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Na hii dalili ya kwanza nirudie, hii hali ya kuumwa sana meno, kila siku wewe unang'oa meno, ni jini, kwa sababu inna shaitani yajri majra dam, shetani ana uwezo wa kupiga mbizi kwenye mishipa yako, basi vivyo hivyo ana uwezo wa kuja kukaa katika jino lako. Yuko binti mmoja aliolewa ukewenza, haumwi na meno. Ile siku ya zamu yake, basi jini anakuja kukalia jino, hana raha na mume analia usiku mzima. Baadaye yule shetani nilikuja kumsomea, akaja kusema hakuna chochote, mimi ndo kila siku ya zamu yake lazima aumwe na meno. Kwa mashetani tumewagundua wana staili hizo. Na masikio vile vile, masikio hayasikii dawa, yanatoa usaha. Na ukichunguza mara nyingi watu wenye kuumwa sana meno, wenye kuumwa sana masikio hupandisha pandisha, hupandisha pandisha. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama, tumbo linauma sana. Dalili namba tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, halafu presha kupanda sana mpaka 200 300. Hizi zote ni athari za maradhi yanayotokamana na mashetani. Lakini pia kizunguzungu, mtu muda wote anasikia kama ataka kudondoka, ataka kupepesuka, ataka nidondoke, naona nyumba inatembea. Ni dalili za mashetani. Endelea kutizama kwa makini mchanganyiko wa mafuta na vitu tofauti tofauti hivi, pia inakuwa ni tiba kwako, inasaidia kwelikweli, inasaidia hasa vitu hivi. Baadhi ya miti hapa au baadhi ya mafuta yamesimuliwa kabisa ndani ya Qur'an na yana siri zake vile vile, na hizi zote ni neema za Kiislamu hizi. Muislamu utashindwa vipi wewe? Sheikh, fungua haya, weka mafuta haya. Ndo yale mafuta yale mtu akijipaka hivi au kipaka mkononi ukimfanyia hivi, mara unamwona anaenda chini. Ni mafuta wale wenye kudondoka dondoka vifafa, wenye kupayuka payuka, wenye mandoto makubwa, wenye kupoteza poteza zile mimba zinatoka na hamna tatizo lolote au mimba hazishiki, basi ni dawa iliyokuwa mujarrab kabisa kabisa kabisa. Ni dawa nzuri sana hii, ni dawa ajibu ajabu. Isage hii Sheikh, isage hii Sheikh. Hata kwa yule mtu alopoza ni nzuri sana, so inatumika pia kama massage. Mtu alokosa amani tu na dhiki pia ni tiba mujarrab sana kwake. Kwa hiyo dalili hizi ni nyingi, miongoni mwazo tumbo kujaa, mfano ujauzito, kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Hizi zote ni katika dalili mbaya za hao mashetani. Inshallah tunamwomba Allah atuepushie matatizo ya nguvu za giza, kwa sababu hizi pia zinatia umaskini, dhiki, zinaleta mahasidi. Mtu anakuwa na hasadi, mtu anaonekana ovyo ovyo tu, mambo yanakuwa magumu. Kwa sababu gani? Fungua hii, weka hii, koroga. Unga huu ni unga ambao wale wanaokuwa na majini mabubu, basi ukichukua unga huu ukimwekea hapa kwenye halqun kidakatonge, sauti inatoka. Wewe ukimwona tu mtu hazungumzi, ukimwona mtu hazungumzi, majini wamemfunga kauli, basi chukua unga huu mwambie achama unga huu. Zamani nilivyokuwa kule Kiwalani markazi, watoto wengi wapo tahfidhi, mara jini limemwingia hawezi kusoma.
Basi nilikuwa nawapa dawa hii, na amefanya hivi, alafu naweka hapo kwenye koo, dakika hiyo hiyo anasema. Lakini pia wale watu wenye hasira za kuhisi kuua, kulia, kupiga kelele, alafu wanavurugu sana, wao
Tuhangaike nani
unachukua dawa hii kidogo tu.
kwa zile.
Nani huyu anaongea?
Nasema nilipokupa taarifa zile nikajua utazifanyia kazi, mimi sishughulikie kabisa, na sasa hivi sipo nyumbani, ile sikuitafuta.
Nani? Abdurrahman. Mpitishe kwa hapo kidogo. Umeshafahamu vizuri? Kwa hiyo kitu hichi unachukua hii kidogo tap, unaweka kwenye moto hii. Ukiweka kwenye moto hii, unaweka kidogo hii kwenye maji, basi utamkuta mtu atatapika uchawi au atajigoa, atapiga mbwewe ile kwa sana. Kwa hiyo pia kafuri inaondosha uchawi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nyingine nchi za nje hamna sehemu ya kujifukiza, hamna nini. Sasa hii ikichanganywa na hii katika hii inatapisha uchawi kwa pamoja. Sasa badali yake ndo inatengenezeshwa kwenye mafuta. Alafu kuna kitu ambacho ndo kikali kabisa, kibiriti upele. Hii ndo habari zake mzito hii. Hii nikichoma hapa mkai hapa. Yaani nikichoma unaona inakimbilia ndani kabisa, kali kweli kweli. Hii ndo ile ikichanganywa na panganati yenyewe inawaka moto tu. Na mimea mikali sana hasa kwa kuondosha vitu vya kikorofi kama hivyo. Lete ule mwiko nikuwekesha. Ndio maana hii haiwekwi nyingi, inawekwa kidogo tu. Shauri ya ukali wake. Kwa hiyo utakuta ishara zote za vizunguzungu na nini zote zinakatika. Mafuta mazuri sana haya. Basi. Haya, koroga shekhe. Na hii ongezea. Hiyo weka yote. Hii almiti umeweka? Lete niweke. Toboa kidogo. Lete nikuwekee. Shehe, tunaomba kikopo cha kupekia au kikombe cha kuipeki dawa. Bado. Haya, lete nifanyie kisomo sasa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين من أحد إلا بإذن الله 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 ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله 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 إن الله سيبطله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، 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 يا قومنا أجيبوا داعي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا نخفف الله عنك، ألا نخفف الله عنك، ألا نخفف الله عنك، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك من كل عين عين. بسم الله يبريك من كل داء يشفيك من شر حاسد إذا حسد من شر كل ذي عين. اللهم رب الناس وذهب الباس واشفنا أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. أعيذك بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذك بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين، وأتوني مسلمين، وأتوني مسلمين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. سلام قولا من رب رحيم. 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. Haya, lete chupa yake sasa. Asa wewe ambaye unatizama kwenye televisheni wakati mafuta haya yanapekiwa, popote utakapoyapata, unajua nembo yake ndio hii. Nitakwambia kilichofanyika hapa ni kitu gani. Si uchawi, ni Qur'ani ndugu yangu, na ni miti ambayo ipo katika athar. Imeelezwa saumu, imeelezwa zeti zaituni, tumesoma mambo ya tini, tumesoma mambo kadha wa kadha, mambo mengi kipindi cha nyuma, mambo mengi kipindi cha nyuma. Sasa bila shaka umeona kikombe, tafuta kikombe uyapeki kabisa, niaweke stika. Sasa nataka nikuoneshe kitu kimoja. Kaa chini hapo ulipo, maana nina hakika utadondoka, utapata kizunguzungu. Hebu kaa chini, kaa chini, alafu nikuambie kitu. Kaa chini hapo ulipo, nikuoneshe nguvu ya Qur'an. Qur'an yenyewe ni tiba, lakini Qur'ani ina furuati, ina matawi mengi ambayo imeelekeza asali, imeelekeza kadha, ujue tu zile siri. Sasa hapo ulipo utapayuka, Kweli kweli. Na wewe shetani uliokuwemo hapo utakayetizama hii television pamoja na mgonjwa, wala usimpeleke popote, wala usiwe na jeuri ya kumgongesha chochote, ila tu nitakuamrisha tu utoke. So hata na wewe mwenyewe unateseka. Hasa nitakawasaidia wale mashetani ambao wamefungwa, wale ambao wamefungwa hawawezi kutoka. Siku zote nakuambia ziba jicho, lakini leo sitaki uzibe jicho, nitaka nipake tu mafuta uyatizame kwenye viganja vyangu vya mikono. Shekhe ya peki afutia stika yake kabisa. Katika vitu ambavyo mtu hapati hasara akinunua mafuta haya, hata atupe shingapi hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua tumemtendea haki. Mafuta yanaweza akawa ni rahisi sana, lakini elimu yake ni kubwa sana. Nipe ule mwiko nichukue mafuta kidogo hapa. Funga kabisa afu weka na stika yake vizuri. Nipe ule mwiko kidogo. Wapi mwiko ule? Haya, sasa utaniangalia machoni. Sisemi chochote kwa sauti, lakini nasema kwa moyo ili viendane na mafuta. Wewe utatizama mikono yangu. Kuna siku nilikwambia tizama hapa kwenye sura yangu, na siku nyingine nikakwambia ziba jicho la kulia, ziba jicho la kushoto. Sawa eh? Na leo nitakwambia jicho afu nitakwambia ukae kwa huku ili nikutibu kwa dakika moja. Ziba jicho la kushoto, niangalie na jicho la kulia. Alafu hilo jicho lako jitahidi lisipepese. Kuna kitu nakisoma kwa rohoni, ndio inavyotakiwa. Ukiona ishara hizi, kama ni jicho la kulia una majini wa Kiislamu, lakini hatumaanishi kwamba ni wazuri, wameasi. Kwa hiyo majini wa Kiislamu, jicho lako kama litaleta athari, kama utakohoa au kifua kitajaa hewa au utayumba au jicho litatokwa na machozi kama limewekwa chumvi, au kupepesa sana bila kushindwa baada ya kumaliza hichi ninachokisoma. Ila sasa utanitizama na we machoni, nitizame kwa umakini macho yangu, nitizame kwa umakini macho yangu, na we ziba jicho la kushoto, nitizame na moja hivi. Maana yake mi sizibi kwa sababu nitaka nifichue yalojificha, na hichi ni kipimo cha sheria kabisa. Lakini leo sisomi kwa sauti wala sikwambii nasoma nini, lakini nasoma Qur'ani. Nasoma Qur'ani ambayo ni aya moja tu ilishuka na malaika 30,000, na ni aya nzito sana ndani ya Qur'ani, nzito sana, na ni aya ambayo jini mbaya yoyote hawezi kukaa ndani ya nyumba, anasafoketi ikisoma aya hii. Haya, anza kuziba. 1, 2, 3. Niangalie machoni. Tayari. Badilisha jicho la pili. Ziba sasa hivi la kulia, untizame hilo la kushoto. Hilo ndo mashaka kabisa. Ukiona la kushoto limefanya vituko vyake, ukiona la kushoto limefanya vituko vyake, basi tambua una majini wa kikafiri, na hiyo ni hatari zaidi. Haya, tuendelee na jicho la kushoto. Haya, niangalie machoni. Wewe ziba la kulia, niangalie na la kushoto. Haya, 1, 2, 3. Haya, tulia sasa. Umehisi nini? Utawaambia ndugu zako au utadondosha kwenye comment. Umehisi kupiga makelele, umehisi nyumba yako nzima inazunguka, umehisi jicho halifunguki, umehisi vidole vinachomwa kama na mshale, na chochote ulichokihisi utadondosha hapo kwenye komenti zako, inshallah utajibiwa, au otherwise utapiga simu kwa namba zilizokuwepo. Sasa kwa muda huu mchache, Kwa muda huu mchache. Haya sasa, tizama hii mikono yangu hii, tizama hii mikono yangu hii. Alafu baada ya hapo shetani wako atakuja juu, shetani wako atakuja juu na nitamuongelesha. Nitaeleza baadhi ya aya ambazo zitamdhihirisha na nitasoma baadhi ambazo zitasababisha jini aseme hata kama ni bubu. Na sina haja ya kukutishia kifo na Ramadhani hii, na ubishi ukiwemo naweza tukatia aya za adhabu kidogo. Thumma stawa ila samaa wa hiya dukhanun faqala laha walil ardh ithiya tawan aw karha qalata ataina ta'iin wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra wa ilayhi turjaun. Takadu tamayyazu min alghayz kullama ulqiya fiha fawjun salahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. A ilahum ma'allah, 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 a ilahum ma'allah. Aya, kila jini ambaye amefungwa hawezi kutoka, kabla sijaamrisha sasa kutoka, nifuatishe maneno haya uyaseme. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sadaqallahu al-'aliyyul 'azim. Haya, nichukue maelezo haya. Ndugu yangu, umetokea wapi jini wewe ulioingia katika mwili wake? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, rangi yako ni ipi? Swali la tatu, umekaa sehemu gani katika mwili wake? Swali la nne, una faida gani katika mwili wake? Swali la tano, al-insu wal jinnu yamutun, unaikumbuka siku ya kufa kwako? Swali la sita, unaona dhulma unazozifanya dhidi yake? Haishi magonjwa, haishi hasadi, haishi matatizo, lakini kwa sababu ya wewe kumtesa, wakati Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba majini wala binadamu isipokuwa lengo wa muabudu Allah. Iogope siku ambayo utarejeshwa kwa Mola wako. Iogope dhulma unaoitenda. Mwenyezi Mungu hajakuamrisha hayo, na hata kama umetumwa na binadamu, kwa faida gani atakaokupatia? Zawadi gani hiyo atakaokupatia? Kama ni kula utakula milele, utajifakharisha nayo milele. Hivi sasa ni kipindi cha kutubu na kumwachia na wewe kurudi katika maskani yako katika bahari. Kwa hiyo hapo ulipo na kuamrisha kama khalifatullahi fil ardh, nazungumza kama mja wake Allah, na mbele yake maneno ya Allah huna uwezo wa kuyazuia yasikuunguze. Uwe ni shetani waidadat, uwe ni jabbar, uwe ni ifrit, uwe ni ummi subian, uwe ni ruhani, popote uwe ni makata. Hivi sasa salim amri na kuamrisha kama khalifatullahi fil ardh, uondoke hivi sasa, na uondoke kwa njia zifuatazo, na usiondoke kwa njia zifuatazo. Usithubutu kabisa kuondoka kupitia macho yake mgonjwa huyu. Usithubutu kuondoka kupitia kichogo chake, utamwachia athari kubwa.
Bali hivi sasa njia tatu tutakuruhusu tu. Utaondoka kwa njia ya hewa kama ulikuja kwa njia hiyo. Kwa hiyo utatoka kupitia pumzi zake, kupitia kinywa chake. Lakini pia utaondoka kupitia mikono yake. Lakini pia unaweza ukatumia njia ya miguu yake, usitumie tu kupitia macho yake. Na kama kuna uchawi ulimwekea, usiondoke, sharti ufungue mzigo wako. Baadaye atapike hivi sasa, ajigoe sihiri yote itoke hivi sasa, na kuamrisha kama khalifatullahi fil ardhi. Nipo kipindi muhimu sana, nipo kipindi cha mwezi wa Ramadhani, ndani yangu kuna saum, lakini vile na kuamrisha jambo la haki, unachokifanya sicho, ni dhulma kubwa. Tunayo historia ya majini wengi kabisa walijitupa wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wema. Majini ambao waliwika katika mgongo wa ardhi wakawa na taa kubwa kabisa. Wewe nani mbele ya Allah? Katika ulimwengu wa majini wewe ni kama nani? Wewe ni mdogo. Wako majini wenye maumbile ya simba na wanao nguvu, wako majini wenye mfumo wa mvua, wako majini wenye mfumo wa moshi adukhanat, wako majini vile vile ambao ni maifrit, wana pawa kubwa, lakini wote wakamtii Allah. Mtume wetu ni ar-rasulu thaqalain zuyina al-mashriqain wal-magharibain. Majini wote wamemtii mtume, wamemdifai mtume, wamekuwa na hofu juu ya Allah. Majini wangapi wamedondoka kufa ikisoma Qur'ani kwa sababu ya hofu ya Allah jalla jalal. Kwa nini wewe umwasi Allah tena na Ramadhani hii? Sasa mbele yako yuko shekha anakuamrisha uondoke, umche Allah, uondoke hivi sasa. Haya, kamata miguu yake hivi sasa, anza kuondoka, fungua sihiri ambayo akienda chooni haja kubwa au haja ndogo itatoka sihiri hiyo iliyokuwa nyepesi tumboni mwake. Basi hivi sasa aanze kuchemua, aanze kutapika kwa kasi kubwa sana, kwa haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu alizoziumba mafuta haya ambayo yanakukera popote ulipo wewe jini, unayesafiri kwa mionzi ya sauti, kwa mionzi ya hewa, unayeweza kusafiri kwa haraka na kuhudhuria popote pale. Bismillahi wa ala barakatillah. Bismillahi ya rijal, bismillahi ya rijal. Kamata miguu, kamata tumbo, toa sihiri zilizokuwepo zote. Haya, mgonjwa aanze kunyooka, anza kutoka. Na ukishatoka toa salamu, sema asalamu alaikum warahmatullah. Lakini pia Uislamu hauna mchoyo. Wallahi, kama wewe ni jini kafiri, Yahudi, Nasara, tunakupa fursa ya kuslimu, na ukislimu Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekusamehe madhambi yako yote, na sisi pamoja na mgonjwa tutakuwa tumekusamehe. Utakuwa umefungua ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna ugomvi na wewe, lakini kinyume chake sisi na mgonjwa tunakushtakia kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamka shahada hii kabla hujaondoka. Wewe ambaye si Muislam, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ni kitendo cha dakika kusema maneno hayo. Laqad fatahta safhatan jadidatan ma'a Allah, umefungua ukurasa mwingine na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kilichobakia hivi sasa, usitumikie tena mambo ya sihiri. Wewe ni kumcha Allah, Allah na wewe, wewe na Allah, mpaka siku tutakutana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama umeamua kuifuata haki, majini wote wafungue, usimwache hata mmoja. So utaka kutoka, mtoe ubaya kwa ubaya, mmoja baada ya mwingine. Kwa hivi sasa tunatoa fursa ya kuwatoa mashetani angalau watano kwa haraka. Haya, bismillah ya rijal. Wa kwanza toka, toa salamu, tumia kucha zake ai vidole, tumia kutoka kwa njia ya hewa au tumia miguu. Bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, bismillah ya rijal. Toa salam, toa salam, toa salam, toa salam, ya salam. Twende shetani mwingine kwa haraka tu. Bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, ya salam, ya salam, ya salam, bismillah. Twende shetani mwingine kwa haraka sana. Bismillah ya rijal, toka, toka, hakuna kuona uchungu, hakuna kusikitika. Bismillah ya rijal, ya salam, ya salam, ya salam, bismillah. Twende mwingine wanne. Bismillah ya rijal, toa salam, toa salam, toa salam, bismillah. Usiondoke bila kusilimu. Bismillah ya rijal. Twende shetani wa mwisho. Aya, nyoka, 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 bismillah. Huku umefungua sihiri. Aya, bismillah ya rijal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bismillah.
Haya, wale ambao walikuwa wanataka kutoka, mgonjwa amebadilika baada ya kuwa makini na video hii, natoa amri nyingine, embu tulia we. Tulia katika mwili wake sasa hivi, arudi kama kawaida. Nataka kuzungumza sasa na mgonjwa wetu. Haya, bismillah ya rijali, tulia. Na imani ushapata utulivu. Na mimi nafuta na mafuta yangu. Bismillah, nipe kitambaa kile. Ninachotaka kusema ndugu yangu mgonjwa ambaye ulikuwa hujui kinachoendelea, ulighilibika, tulijaribu kuzungumza na shetani huyu, na mara nyingi tunafanya hivyo, na wametoka waliotoka. Kama unao wengi basi bado hawajaisha. Wasiliana na sisi inshallah kwa msaada zaidi. Sababu kuna mwingine ana majini 100 kichwani mwake. Tukianza kumtoa mmoja baada ya mwingine tutakesha hivi sasa. Wa nahnu saimun, na tuko ndani ya saum. Endelea kuitizama hii video yako, rudia mara kwa mara, alafu ile athari itakupata. Kwa sababu watu wengi sana wamenipigia baada ya kuona zile video, hali zimekuwa vizuri kabisa, wengine zimepungua kwa kiasi kikubwa. Pale ambapo pamebakia, naomba mafuta hayo Sheikh. Pale ambapo pamebakia nipe mawili matatu. Pale ambapo pamebakia, alhiq bina, njoo uonane na sisi. Kama dharura ya kuonana, nipe mengine mawili. Iko mbali, popote ulipo, haya mafuta yatafute tukupatie. Sihiriya ashiqiyu massage. Mafuta haya ni vizuri ukapaka mwili mzima, hata kama ni kitoto kinazaliwa leo, Paka mwili mzima wote, asubuhi, mchana, jioni. Hasa ukilala utalala vizuri sana. Tamamu, Au paka tundu zote za mwili. Inshallah ukipaka ndani ya wiki bila kusomewa, Allah atakupa shifa kubwa. Kitoto kile kinachoshtuka shtuka kipake utosini na chini ya nyayo za miguu. Lakini pia unaweza ukaoshea chombo chako kama pikipiki, kama gari, kupata baraka yake. Mafuta bei rahisi sana, lakini ni mafuta mazuri kiasi ambacho biashara hazifai tu kuapiwa, lakini hakika ni mazuri sana. Ni mazuri, yatakusaidia sana. Binafsi mimi ni mafuta nayatumia sana mpaka hivi sasa yana miaka kama sijui karibia 20 tokea nitengeneze hii formula ya mafuta. Kwa hiyo tumeanza na haya, tukupatie mafuta, lakini kama una uwezo wa kufika huku njoo, yaliyomo yamo, kuna mengine mengi kabisa. Inshallah namba zetu hizi hapa, tupigie kwa namba hizi. Namba ya awali hii hapa, piga tu, upige kwa WhatsApp, kwa imo, kwa nini, zote zinapatikana namba hizi. Na namba nyingine hiyo hapo vile vile, tupigie kwa namba kama hiyo pia vile vile. Lakini namba za mwisho pia waweza ukatupigia hizi hapa. Tamamu, Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi ya sampuli kama hii kwa utukufu na heshima ya saum. Lakini pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie saumu yetu iwe makabul, na wenzetu waliofitinishwa na hivi vizuka na kurogezewa na kukosa mwelekeo, Mwenyezi Mungu awaondoshee mikosi na hasad walizokuwa nazo. Bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.